Sikia.
Hii mwaka jana.
Sasa umemleta kwa walimwengu.
Eh, amenitishia kabisa.
Umeshindwa?
Hata zaidi ya mara nne kwa siku ananitishia.
Mama, ngoja kwanza.
Na
Ulishindwa kumlea. Sasa umemleta kwa walimwengu.
Nimemleta juu. Hata nasikia kama mtu anakutishia kukuua hata kama ni mtoto.
Sasa mimi nampatia free bond na contact person, na wewe ndio utakuwa contact person.
Oh.
Siku ile utaamua unataka kusema,
Na pia ameiba vitu yetu ya nyumba yote, chakula nini, hata kuku ameenda kuuza. Sasa tutakaa namna gani?
sikia, nimemwacha kwa mikono yako, sawa sawa. Namweka ndani, lakini wewe ndio utaamua ile wakati unataka kumtoa, sawa sawa.
Eh.
Utakuja kumsimamia kama siku ile utaona unataka kumsimamia atoke, utakuja kuandika hapa utusainie kwamba nipatie kijana wangu niende naye nyumbani, kesi iendelee akiwa kwa nyumba.
Mm.
Unasikia? Kama hutaki kusimamia kama contact person, atakaa hapo. Sawa sawa.
Ni sawa.
Lakini usikii uchungu mtoto yako kukaa huko, ni kubaya, ushaenda huko.
Nakwambia huyu kijana hata nimemvumilia kuanzia mwezi wa saba nikimvumilia nikimvumilia ikanishinda. Hata hatuwezi weka kitu kama hata tununue maharagwe ya kilo 1, anakimbiza anauza. Thermos ameuza, mengo ameuza, na ananitishia kuniua. Siwezi muuliza, hatuwezi mkataza chakula, ni yeye anapakua ya kwanza na afanyi kazi kwa nyumba. Juu hatumwezi muongelesha, akijua nimemaliza kupika, anachukua sahani anajipakulia tukinyamaza. Sasa uniambie nirudi na yeye nyumbani aje.
Ah, we sikumwachili, nampatia personal bond, yes, eh? Lakini contact person ni wewe. Umesikia?
Eh, ni mimi mama yake.
Wewe mama yake. Siku ile utaamua, because simpatii pesa, sitasema atoe pesa, mimi namtaka kumwachilia free, lakini wewe ndio utaamua kama unataka atoke pale ndani ama hutaki atoke ndani, kwa sababu na wewe ndio utakuwa contact. Sawa sawa.
Ni sawa.
Utakuja siku ile utakubali kusign kwamba wewe ni contact person, tutamwachilia. Ukikataa kusign,